Watu wasikilize na warelate nayo kabisa bana, venye miaka zinasonga tu, ngoma haishi ladha. Ama unasemaje Trevor? Kama uko na pisi bro, mtumie hii. Tumia pisi shemeji yetu afurahi kidogo.
Nadhani
Kwani ni mbaya? Nimekuambia hii niko physically fit sahi. So naisababishaga sana pale kwenye ma DM na nini. You're the only.
hatukatai hii segment ni ya fitina na umbea, lakini waga
Yeah. Yaani ukiwa umepata ngoma kali ambayo iko na vibe kama hii, alafu kuna piece ambayo unamkubali, kwa nini usimtumie? Kwa nini akina K wamemtengeneza ngoma kali? Si ya mapisi wajibambe nazo.
iweza kuwa imetengezwa sababu ya harusi.
Haina noma, harusi haifanywi tu leo leo. Inabidi tusababishe hapa kati vitu vingi.
Wajua ndugu zako sana wamefanya harusi, dadako alifanya harusi juzi, wewe yako sijui ni lini.
Bado nipo sana.
Yako sijui ni lini.
Harusi tu bado nakusubiri wewe. Wewe ndio ulitangulia kupata pisi. So lead the way.
Itafanyika tu basi.
Ikitokea Trevor unafanya harusi leo, acha nikuulize swali. Na unajua wakati unafanya harusi uko busy sana, unawaza vitu vingi sana, uko na wife pale nini nini. Unampa DJ shauri gani? Cheza hii ngoma, cheza hii ngoma, cheza. Hebu nipe ngoma tatu ambazo lazima zilie kwenye harusi ya mkaka.
Ngoma tatu ambazo right now tuseme inafanya harusi leo.
Zile love songs ambazo lazima zisababishwe tu pale like,
Kuna vibe moja waga inaitwa Popote.
You know, eh?
Hiyo ngoma waga imeniweka mahali bro.
Eh?
But then napenda hiyo song sana. I think pia ndugu yangu Guardian Angel kuna love song amefanya pia.
You know, eh? Yeah.
Nimeicheki pia most harusi ambazo nimeenda hiyo ngoma imecheza.
Okay.
Hii ingine sitaitaja sababu saa hizi siwezi mtaja hapa.
You know, eh?
Maanake alifanya kitu kibaya sana, lakini ngoma yake ni kali.
Ngoma inaitwaje?
Achana nayo bro.
Usitaje jina ya msanii, taja tu ngoma.
Maanake nikitaja ngoma already unamjua.
Yeah.
Mimi sitaki umjue. Tulia hivyo tu, lakini hata kama unasema kufanya harusi saa hizi mimi sifanye bro.
Hatutaki hata ufanye bro. Juu hatutaki madivos ziape na haraka sana. Yo guys, imekuwa big moment kabisa bana kwenye speaker. K, thank you so much for your time. Na hongera sana kwa ujasiri ambao umefanya na record ya Only One.
Yeah.
Kiukweli tumeona ukijaribu kuwa mbunifu, ukiwa confident enough kabisa kuleta new sound na kukubali changes ambazo zipo every day kabisa bado kwenye maisha. Wanasemaga ukiwa na wasiwasi ndio unakuwa na mafanikio. Ukiwa na akili ambayo haina wasiwasi unakuwa uko comfortable. Nataka ubaki hapa hapa tu. So wasiwasi ambao unasema ni kwamba yani uko open to new things, na ndio kenye umefanya kwenye Only One. Ngoma kali nimeipenda sana. Na mimi ningekuwa nafanya harusi hii lazima ingie, Lalala lazima ingie.
Yeah, nashukuru.
Alafu kuna msanii anaitwa Dayo, ngoma yake inaitwa Moyo, lazima zikae pale. So
Ngoja sana sababu sijui.
anything you gonna say fresh before tumalize sasa?
Okay, parting shot ni kushukuru kwanza wewe Caleb for hosting me today. Nimefeel at least niko at home.
Yes sir.
Najua I've been away from Nakuru, so nikiwa hapa nasikia tu kaa niko nyumbani.
Yeah.
So thanks manze, big up kwa kazi ambayo unafanya kusupport wasanii.
Yeah, man. Yeah.
Alafu kwa mafans, something coming up.
Yeah.
Hii ni a feature with a big female artist hapa Nakuru.
Oh yeah.
So soon itakuwa out.
Yeah.
I'm working on that.
Yeah.
Yeah, so muendelea kusubscribe, kuview and also sharing my music because soon I believe tutakuwa mbali.
True story.
Yeah.
Na pia waendelee kusikiliza Vibe Yetu for updates kibao.
Mi husikiza sana hata nikiwa mbali huko hivyo kule niko huwa nasikiza sana sana sana.
Yeah. Asante sana man.
Yeah.
Yo, Trevor, we gotta go. Any update ya weekend? Tuko wapi weekend? Tunadu nini na nini?
Sherehe ni mingi weekend ya leo, events ni mingi, shoots zipo, kila kitu kipo, lakini right now ukitaka kujua kitu na ambacho kinatendeka saa hizi hatusemi 032 tu sababu brand nayo imekuwa kubwa, kampuni imekuwa kubwa sana.
Yeah. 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 Yeah.
So na kuna events ambazo unazieka, zingine unazitaja hapa alafu wanasema yetu haukutaja. So right now ukitaka kujua chochote ambacho kinafanyika 254, ingia kwenye Instagram ya Trevitos_KE, kila kitu kipo hapo.
Tajiri ananiambia ingo ya kampuni mbona usirudishe yani? Una randa town na nguo ya kampuni. Huyu ni Mbulo James. Anasema.
Wajua Mbulo kipindi nikiingia hapa amenituma na swali kwako.
Yeah. Mimi.
Mbulo amenituma na swali kwako kabisa, akasema nikifika hapa nikuulize kama bado mpo juu ya meza na kama bado mna matumaini.
Si bado. Lazima kuwe na lazima. Akili ambayo haina wasiwasi sio akili nzuri.
Alafu akigeuka upande wa pili ananigeuka tena.
Yo Trevor, you gotta go sababu.